Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan ya alim ya halim. Amma ba'du, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqh Al-Muyassar, fiqh iliyowepesishwa, fi dawi alkitabi was sunna, katika mwangaza wa Qur'ani na hadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tupo na almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano ambayo tunaikutia katika albabu sabi', mlango wa saba ambao unazungumzia fi salati aljamaa, kuhusiana na sala ya jamaa. Wa fihi masailu, na ndani yake katika mlango huu kuna masail mbalimbali, ikiwemo masala hii ya tano ambayo inaeleza man yu'dharu bitarki aljamaa, anayepewa udhuru kwa kuiacha jamaa. Man yu'dhar, anayepewa udhuru, anayesameheka, bitarki aljamaa, kuacha sala ya jamaa. Kwa maana wapo watu ambao wakiwa na hali fulani basi wanaruhusiwa kuacha sala ya jamaa. Anasema rahimahullah, yu'dharu almuslimu bitarki aljamaa, anapewa udhuru au anasameheka muislamu kuiacha sala ya jamaa fil ahwali taliya, katika hali zifuatazo. Yu'dharu almuslim, anaruhusiwa au anapewa udhuru muislamu bitarki aljamaa, kuiacha sala ya jamaa, fil ahwali taliya, katika hali zifuatazo. Ya kwanza, almaridhu maradan yalhaquhu minhu mashaqqa, ni mgonjwa wa maradhi ambayo yanampatisha tabu na mashaka maradhi yale. Lau dhahaba ila aljamaa, lau kama atakwenda katika sala ya jamaa, yani lau kama atakwenda katika sala ya jamaa, basi maradhi yale yatampa tabu, ima yatachelewa kupoa au yatazidi zaidi, na kadhalika katika matatizo mbalimbali yanayoweza kujitokeza. Liqaulihi ta'ala, hii ni kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratul Fath aya ya 17, laisa 'ala al-a'ma harajun wala 'ala al-a'raj harajun wala 'ala al-maridhi haraj, yani hakuna kwa asiyeona dhambi au tabu yoyote, sawa. Na taban aya hii imekuja katika siyaqi ya masala ya vita, kul lilmukhallafina min al-a'rabi satud'auna ila qaumi uli ba'sin shadidin tuqatilunahum au yuslimun. Aya hizo yani sema uwaambie kwa wale ambao wataobakia wasiende vitani kwamba mtaitwa kwa watu ambao wana nguvu, vita vyao ni vikali, tuqatilunahum au yuslimun, pigani nao au wasilimu na kadhalika. Aya zikaendelea, ndio ikaja aya hii, laisa ala al-a'ma harajun, hakuna kwa asiyeona dhambi kama hakuenda katika vita hivyo, wala ala al-a'raj harajun, wala kwa mlemavu ambaye ni mlemavu wa viungo, sawa, ikiwa ni mguu zaidi ni mguu, sawa, ndio anatumika a'raj. Hakuna pia kwa mlemavu wa miguu Tabu au dhambi, wala ala almaridhi haraj, wala kwa mgonjwa tabu yoyote. Kwa hiyo hapa ametajwa mgonjwa kwamba anaruhusika kwamba asishiriki katika vita. Kwa hiyo alibratu biumumi lafz la bikhususi sabab, anasema mazingatio ni ujumla wa hili tamko, sio kuangalia ile sababu ya kuteremka aya hizi. Sawa, ujumla wa tamko unaonesha kwamba hawatatolewa katika tabu na shida wale ambao wananyudhuru kama vile walemavu, wagonjwa na kadhalika. Waliannahu sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma marida, pindi alipoumwa, takhallafa anil masjidi, hakuenda msikitini. Sawa, hakuweza kwenda msikitini, alibaki nyumbani na kusali nyumbani. Waqala, na akasema, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, waamrisheni Aba Bakr awasalishe watu. Muru Aba Bakrin, muamrisheni Aba Bakr falyusalli binnas, awasalishe watu. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, ambayo ni rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kitendo chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ameumwa na amesali nyumbani, kuonesha kwamba kitendo hicho kinafaa, kwamba mtu akiumwa ambapo hawezi kwenda kuhudhuria jamaa msikitini, basi anaweza akasali nyumbani. Waliqauli Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, na pia kwa kauli ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema kwamba walaqad ra'aytuna, na kwa hakika nimejiona tukiwa katika hali, yani anasema kwa hakika nimeona sisi hali yetu wakati ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yatakhallafu anha, na hakuna anaye kosa swala hiyo ya jamaa. Wama yatakhallafu anha, na hakuna anayeikosa swala hiyo ya jamaa, illa munafiqun qad ulima nifaquhu, isipokuwa munafiq ambaye umetambulika unafiki wake, yani mnafiki ambaye anajulikana kwamba fulani ni munafiki, kama ambavyo ilivyokuwa kwamba anayekosa swala ya Isha na alfajiri basi anahesabika kwamba ni munafiki, sawa eh? Kama ilivyokuja katika hadithi kwamba yule ambaye swala hizi mbili zinamshinda basi huyo, hiyo ni katika alama za unafiki, naudhu billahi min dhalik. Na kwa sababu wanafiki hususan zama zile za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijidhihirisha ule Uislamu wao ili kupata usalama, sawa, usalama wa kuishi pale na kuonekana kwamba wao ni Waislamu, wapate haki zote zile. Lakini wanajua wakati wa Isha kiza hawaonekani, na alfajiri vile vile kiza hawaonekani. Kwa hiyo lile lengo lao la kuonekana halipatikani katika hizi swala mbili. Kwa hiyo wanaamua kulala tu majumbani mwao, sawa eh? Ndio maana wakawa wanatakhallaf, kwa maana hawahudhurii swala hizi. Kwa hiyo ndo anasema hapa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema na kwa hakika nimeona sisi hali yetu, na hakuwa akiacha swala hii ya jamaa, anakusudia wama yatakhallafu anha, na hakuna aliyekuwa akiacha swala hii ya jamaa illa munafiqun qad ulima nifaquhu, isipokuwa mnafiki ambaye unafiki wake umeshatambulika anajulikana, au maridhun, au mgonjwa. Mgonjwa pia naye huwa anajulikana kwamba anaruhusiwa kuiacha swala ya jamaa. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim. Anasema wakadhalika alkhaifu huduth almaradhi, na vile vile anayeogopa kutokezea kwa maradhi, liannahu fi maanahu, kwa sababu hiyo inaingia katika maana hiyo ya hayo maradhi.
Yani tukatoa mfano tukasema kama vile miaka iliyopita kama miwili ilipokuwa katika lile janga la maradhi yale ya COVID-19 au corona, tumeona namna gani hofu ilivyotanda. Hofu ilitanda kiasi ya kwamba mtu unajiuliza, niende mimi msikitini kuswali au nisende? Kutokana na kwamba yale maambukizi yalivyokuwa yakienea kwa kasi na hofu ile ilivyoenea ulimwenguni, mpaka baadhi ya nchi misikiti imefungwa kabisa, na sio makosa. Ni kwa sababu ya sharia inaruhusu kwamba ukiwa na hofu ya maradhi basi unaweza ukaacha swala ya jamaa, sawa eh? Au ile nini nchi ambazo zimeachia na zikaruhusu suala hili, basi tayari wameweka vidhibiti maalum kama vile kusali kwa masafa ya mita 1 au mita 1.5 baina ya mtu na mtu, hivyo usafi wa mikono na vitu kama hivyo manake, sawa eh? Kwa hiyo mambo hayo yanaruhusiwa, ile hofu kwamba unahofia kwamba unaweza kupata maradhi. Kwa maana hiyo vile vile yule mtu ambaye anajihisi ana maradhi ya kuambukiza basi asiende msikitini pia vile vile, kwa sababu akienda msikitini atawasababishia wengine yale matatizo au yale maradhi. Kwa hiyo ni aula kusali nyumbani peke yake mpaka pale ambapo atapopoa, basi atakwenda msikitini. Usiwaingize watu katika maangamizi, kama ambavyo wewe mwenyewe usijiingize katika maangamizi. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, sawa eh? Wala taqtulu anfusakum, na wala msiziue nafsi zenu, sawa eh? Naam, la darara wala dirar, hakuna kudhuru wala kusababisha madhara kwa wengine. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Udhuru wa kwanza huo ni ugonjwa. Udhuru wa pili, almudafi'u ahad al-akhbathaini, mwenye kupambana mudafi' anayekinga, anayepambana, anayevutana, ahad al-akhbathaini, na moja kati ya haja mbili. Ahad al-akhbathain, moja katika haja mbili, yani ima haja kubwa au haja ndogo, ikawa ameshikwa, basi ikiwa huku swala ya jamaa inaendelea na mtu huyu ana haja, basi anaambiwa nenda kwanza kafanye haja yako. Hata kama ukimaliza hiyo jamaa itakuwa imeshamalizika, basi wewe utakuwa una udhuru, sawa eh? Au mtu ambaye man bihadrati ta'ami, yule ambaye yupo katika hadhara ya chakula, yani tayari chakula chake, chakula kiko tayari, muhtajan ilaihi, mwenye kukihitaji chakula kile, mtu ambaye tayari chakula kimeshahudhuria kiko mbele yake na yeye anakihitaji, ana njaa ya kile chakula, sawa eh? Kwa hiyo huyu anaweza akala kwanza, alafu tena ndo akaenda katika swala ya jamaa, au kama ameikosa ataswali peke yake. Tayari hapo eh? Lihadithi Aisha radhiyallahu anha marfu'an, kwa hadithi ya Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, ambayo imenyanyuliwa kwa maana mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema la salata bihadrati ta'amin, hakuna sala kwa uwepo wa chakula. Sawa eh? La salata bihadrati ta'amin, hakuna sala kwa uwepo wa chakula. Wala huwa yudafi'u al-akhbathain, wala yule ambaye anayevutana na haja mbili. Wala huwa yudafi' al-akhbathain, wala yule ambaye anayevutana na Haja mbili, haja inataka kutoka, yeye anaizuia, yuko kwenye mavutano hayo, anakuwa hawezi kuwa na khushui na utulivu katika swala. Sawa eh? Kwa hiyo na hapa si kwa jamaa tu peke yake, bali hata ile swala yake mwenyewe, hata kama anasali peke yake, hata kama anasali peke yake, ikiwa chakula kimeshakuwa tayari na yeye anakihitaji na anahisi kwamba hata akienda kusali basi akili yake itakuwa haipo, basi anatakiwa ale kwanza. Sawa eh? Anatakiwa ale kwanza vizuri, ili akienda kusali asali kwa khushui nzuri. Au yule mtu ambaye anaivutwa na haja mbili aende msalani kwanza amalize shida zake, alafu ndo aje kusali kwa khushui. Hadithi hii rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha hadarat al-asha'u fabda'u bihi qabla an tusallu al-isha, yani itapohudhuria chakula cha jioni au chakula cha usiku, basi anzeni nacho kabla hamja swali swala ya isha. Sawa eh? Na hii ndo katika haya mazingira tuliyosema, ikiwa mtu ana shida na kile chakula, muda mrefu umepita hajapata riziki na riziki imekuja wakati wa sala. Kwa hiyo nini akianze? Anza kula kwanza upate utulivu, ndipo uweze kuswali. Tayari hapo eh? Tayeb. Hiyo ni udhuru, huo ni udhuru wa pili. Udhuru wa tatu, man lahu dha'i'un yarjuhu, ni yule mtu ambaye ana kitu kilichompotea lakini anatarajia kukipata. Sawa eh? Man lahu dha'i'un, amepoteza kitu, yarjuhu, ambaye anataraji kukipata, au yakhafu dayaa malihi, au akahofia kupotea kwa mali yake. Huyo wa kwanza kapoteza kitu, kapoteza pesa, ndo anatafuta, na huku jamaa inaendelea. Kwa hiyo huyo aendelee kutafuta kama anatarajia kukipata, ili ule moyo wake utulizane, akienda kusali asali kwa khushu. Au mwingine yakhafu dayaa malihi, anahofia kupotea kwa mali yake ikiwa atakwenda kusali jamaa. Ana mali kaishika, anahisi nikienda kusali jamaa sina pa kuiweka, inaweza ikaibiwa. Kwa hiyo ataangalia kwanza mazingira mazuri ya kuweza kwanza kuihifadhi mali ile ili aweze kusali. Mfano ana pesa, anaona kwamba hapa sina pa kuziweka, kwa hiyo atakimbilia kwanza kwenda kuhifadhi, kama ni benki au nyumbani au wapi, sehemu yoyote ile ambayo ina uhifadhi mzuri. Kwa hiyo hata kama atakosa jamaa, ili ahifadhi ile mali, akisali asali kwa utulivu. Kwa hiyo dhayaa malihi au kutihi, au chakula chake, hiyo tusisome kuwatihi, kuwa ni nguvu, lakini qut ni chakula. Sawa eh? Kiarabu hicho, tuwe ni makini. Ukibadilisha harakati tu basi ushabadilisha maana. Kwa hiyo dhayai malihi, kupotea kwa mali yake, au qutihi, au chakula chake, au dararan fihi, au madhara ndani yake. Sawa eh? Au dararan fihi, au madhara ndani yake. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma marfu'a, kwa hadithi ya Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yake yeye na baba yake, marfu'an, iliyonyanyuliwa mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema Man sami'a an-nidaa falam yamna'hu min ittiba'ihi udhrun, yule ambaye atakayesikia nidaa, adhana, ikawa hakuna kilichomzuia kuitikia adhana ile, yani hakuna udhuru wowote uliomzuia kuitikia adhana ile. Man sami'a an-nidaa falam yamna'hu min ittiba'ihi udhrun, yeyote atakayesikia adhana ikawa hakuna udhuru uliomzuia yeye kuitikia adhana ile, yani kwenda kusali jamaa. Qalu, wakasema masahaba, famal udhuru ya Rasul Allah, ni udhuru gani huo ya Rasul Allah? Qala, akasema khawfun au maradhun, ni hofu yani woga au maradhi. Lam yaqbali llahu minhu sala allati salla, basi Mwenyezi Mungu hatukubali ile sala ambayo yeye ameiswali. Sawa eh? Mwenyezi Mungu hatoikubali ile sala ambayo ameiswali pale alipo, ikiwa ni nyumbani kwake au kazini kwake, ikiwa amesikia adhana na wala hakwenda kuswali jamaa, basi Mwenyezi Mungu hatokubali swala ya mtu huyu isipokuwa kwa ule udhuru, hofu yani woga, au maradhi au maradhi ambayo tumetangulia kuyataja huko juu. Anaumwa ataruhusiwa, au ana hofu, ana wasiwasi, ana woga, ikiwa atatoka basi anaweza akapatwa na matatizo, au ndo kama hayo tuliyoyataja, anahofia mali yake kupotea, au chakula chake mwenyewe anakihitaji kitapotea, au mali yake nyingine yoyote anahofia kupotea, basi pale ataruhusiwa kuiacha swala ya jamaa. Hadithi hii rawahu Abu Daud wa huwa dhaifun bihadha al-lafz, nayo ni dhaifu kwa tamko hili, lakinahu sahihun bilafz, lakini imesihi kwa tamko linalosema man sami'a an-nidaa falam yatihi fala salata lahu illa min udhrin, yani atakayesikia adhana ikawa hakuitikia adhana ile, basi hakuna sala kwake yeye isipokuwa kwa udhuru maalum, yani hakuna sala kwake yeye. Anasema hapo wanazuoni, hiyo ni nafyu lkamal la nafyu as-sihha, yani ni kanusho la ukamilifu, sio kanusho la usahihi. Kwa maana gani? Yani la salata kamila, mtu huyu hatakuwa na sala iliyokamilika. Sawa eh? Yani sala yake ni sahihi, lakini haijakamilika hasa vile inavyotakiwa. Sio kwamba hata akiswali hana sala moja kwa moja, yani hana sala iliyokamilika. Umeelewana vizuri hapo eh? Tayib, kwa hiyo hana sala isipokuwa kwa udhuru. Na tumeona katika hukumu ya sala ya jamaa kule, tumeona kwamba wanazuoni wamehtilafiana. Wapo walioona kwamba ni sunnatun muakkada kama wanazuoni wa Kishafi, ni sunna iliyosisitizwa, kwa maana hata kama mtu hakuswali jamaa basi swala yake ni sahihi tayari. Na kuna dalili mbalimbali wamezitoa, lakini pia wanazuoni wengine kama wanazuoni wa Kihambali wao wamekwenda kwamba swala ya jamaa ni wajibu, yani ni jambo la lazima. Ikiwa mtu ataliacha basi jambo hilo itakuwa kwamba amefanya dhambi. Akiswali peke yake atapata thawabu za kuswali peke yake, lakini akiacha makusudi kuhudhuria jamaa basi itakuwa amepata dhambi. Ala kulli hal, Muislamu anatakiwa ajichunge, ajitahidi sana kuipata swala ya jamaa kwa sababu ya fadhila nyingi zilizomo ndani yake, na ili khurujan min alkhilaf, na kujitoa katika ile ikhtilafu ya wanazuoni. Kukitokezea dharura miongoni mwa hizi ambazo tunaendelea kuzitaja, basi pale utafanya utaacha, sawa, utaacha, utasali vile ambavyo utakavyoweza. Anasema wakadha kullu khaifin ala nafsihi, na vile vile kila anayehofia juu ya nafsi yake.
Wakadha, na vile vile, kullu khaifin ala nafsihi, kila anayehofia juu ya nafsi yake, au malihi, au mali yake, au ahlihi, au familia yake, wa waladihi, na watoto wake. Yani anahisi hapa nikitoka kuna hatari dhidi ya nafsi yangu, nje hakupo salama tayari, Au anahofia mali yake, sawa Labda kuna watu ambao hawako, yani wanawapora watu, naudhu billahi min dhalik, Allah asifikishe huko. Au anahisi akitoka familia yake itakuwa haiko salama na watoto wake watakuwa hawako salama, kwa hiyo pale atasali nyumbani. Ndio maana tukaambiwa kwamba usalama na amani katika nchi ni katika misingi muhimu ya kuweza kufanya kila jambo, kwa maana hutoweza kufanya ibada bila ya amani, bila ya usalama na amani. Hutoweza kwenda kwenye shughuli zako bila ya usalama na amani. Watoto hawatoweza kusoma bila ya usalama na amani. Ili mradi hakuna kinachofanyika bila ya usalama na amani katika nchi. Na ndio maana tunatakiwa sisi tuziombee nchi zetu na miji yetu usalama na amani. Sawa Allahumma ij'al hadha albalada aminan mutma'inna. Ewe Mola ujalie mji huu ni mji wa amani na utulivu. Wasaira biladi almuslimin, na miji yote iliyobakia ya Waislamu. Tayari hivi ndivyo waja wema walivyo, wanaomba dua kwa nchi zao, wanaomba dua kwa viongozi ambao wanaowaongoza, ili Allah subhanahu wa ta'ala awape taufiki ya kuyafanya mazuri ambayo yatakuwa yana maslahi kwa raia na miji kwa ujumla. Sawa Hivi ndivyo waja wema walivyo. Allahumma aslih ulatana wa ulata umuri almuslimin. Ewe Mola waongoze, watengeneze viongozi wetu na viongozi wa mambo ya Waislamu. Wanahitaji dua, hawahitaji laana au dua dhidi yao. Hapana, hatukuambiwa hivi katika dini. Alimamu Ahmad bin Hanbal anasema kwamba lau mimi ningelijua kwamba kuna dua maalum nikiiomba hiyo basi hairudi, la ja'altuha lisultan, basi ningemuombea mtawala, kiongozi ambaye anayeongoza watu. Alipoulizwa kwa nini, akasema kwamba ikiwa atatengenea yeye basi na watu watakuwa wametengenekewa, lakini ikiwa hakutengenea yeye basi na watu vile vile watapata taabu na miji itakuwa haiko vizuri. Tayari hapo Tayib. Kwa hiyo ikiwa kuna hofu hiyo juu ya nafsi au mali au familia au watoto, sawa fa innahu yu'dharu bitarki aljamaa, basi yeye atapewa udhuru pale kwa kuacha nini? Jamaa. Fa inna alkhawfa udhrun, kwani hakika hofu nini? Ni udhuru. Hofu ni sababu kubwa ya kuacha swala ya jamaa. Vile vile husulul adha, kutokezea kwa adha, yani kitu ambacho kinakera. Sawa Husulul adha, kutokezea kwa kero, bimatarin, kwa sababu ya mvua. Mvua ikiwa kubwa basi huwezi kutoka. Sawa Kwa hiyo ikiwa kuna mvua, wa wahlin, na tope, wa thaljin, na kukiwa na theluji ile, snow ya barafu barafu, wa jalili, na pia maji yaliyoganda sehemu za baridi hizo. Sawa Ikiwa kuna maji yameganda hasa chini ambapo unaweza ukateleza ukaanguka, ikawa ni hatari. Au rihin baridatin shadidatin, au upepo wa baridi tena mkali, upepo mkali wa baridi, bilailatin mudhlima, tena usiku wenye kiza. Sawa Au rihin baridatin shadidatin, au upepo wa baridi ambao ni mkali. Bilailatin mudhlima, tena usiku wa kiza, kiza totoro, na upepo mkali, basi usijilazimishe lazima kwamba uje msikitini. Sawa eh? Swali nyumbani, usije ukajiingiza kwenye mashaka na matatizo. Mvua kali, swali nyumbani. Tope, hujafika msikitini ushaanguka, ushateleza, nguo zote hazifai. Dini hii ni wepesi, sawa eh? Ad-dinu yusru, dini ni wepesi, yani ile dini yenyewe ni wepesi, sio ndani ya dini kuna wepesi. Ad-dinu yusrun, dini ni wepesi. Wala yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, na hatoitia uzito hii dini mtu yoyote isipokuwa itamshinda. Sawa eh? Fasaddidu waqaribu, basi zibeni zibeni na mukaribishe karibishe mambo, muyasogeze sogeze. Tayari eh? Naam. Imesemwa hivyo lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kwa hadithi na Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, yeye na baba yake, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ya'muru almuadhdhina, akimwamrisha muadhini ya kwamba idha kanat lailatan barida, kwamba kunapokuwa usiku wa baridi, dhata matarin, usiku wenye mvua, yaqulu, akisema ala, tambueni, sallu fi rihal, salini katika viunga vyenu, yani salini katika majumba yenu huko. Sawa eh? Salini huko huko. Anaadhini, lakini mwisho anamaliza sallu fi rihal, salini majumbani jamani. Tayari ili watu wasijikalifishe kuja msikitini. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake, ambayo na hili ni tamko la Imam Muslim. Kwa hiyo hadithi iko wazi ya kwamba kunapokuwa na dharura kama hiyo, basi tunaruhusiwa kusali majumbani. Vile vile jambo la tano au udhuru wa tano, husulu almashaqqati bitatwili al-imam, kutokezea kwa mashaka kwa kurefusha imam swala. Sawa eh? Yani ikiwa imam amerefusha sala, yani ana kawaida ya kurefusha sana swala, ilhali kwamba mtu hawezi kutokana na afya yake, hawezi kuswali nyuma yake, basi pale anaruhusiwa kuiacha jamaa ile. Kwa hiyo na hapo ndio maimamu pia napo tujifunze na tupate somo la kwamba tusiwarefushie watu sana kiasi ya kwamba wakashindwa hata kuhudhuria jamaa kwa sababu ya kurefusha kwetu. Ndio kama imekuja hadithi kwamba idha salla ahadukum binnas falyukhaffif, mmoja wenu anapowasalisha watu basi na apunguze swala yake. Fa inna fihim, kwani hakika miongoni mwao kuna adhaif, kuna mtu mnyonge, sawa wasaqim, na mgonjwa, wadhal haja, na mwenye haja tofauti, na kuna watoto, kama hadithi ambavyo ilivyokuja au kama qala alayhi salatu wassalam. Sawa eh? Kwa hiyo mtu apunguze swala. Kwa hiyo hii inakuja lianna rajulan salla ma'a Muadh ibn Jabal, kwamba kuna mtu katika masahaba alisali pamoja na Muadh bin Jabal, thumma mfarada, kisha alipoona sala mbona refu na yeye anataka asali tu mara moja aende zake. Ilikuwa ni sala ya Isha, sawa eh? Ilikuwa sala ya Isha, lakini Sayyidina Muadh alirefusha sana ile swala. Kwa hiyo yule bwana thumma mfarada, Kisha akajitenga akaswali peke yake. Sawa eh? Alipoona nachelewa, kwa hiyo akaamua aache jamaa asali peke yake aondoke. Kwa hiyo fasalla wahdahu, akasali peke yake. Lamma tawala Muadh, pindi aliporefusha sala ile Muadh, falam yunkir alayhi sallallahu alaihi wasallam hina akhbarahu, hakumkemea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mtu aliyeacha jamaa yule kwa kuswali peke yake, hakumkemea wakati alipompa habari ile. Maana ingelikuwa ni jambo baya angemkemea, angemwambia usingeacha jamaa, ungeendelea tu hivyo hivyo, lakini hakumkemea. Aliyemkemea ni nani? Ni Muadh bin Jabal. Akamwambia, afattanun anta ya Muadh, je, ni mfitinishaji wewe Muadh? Unataka uwafitinishe watu na dini yao, mtu achukie kwenda msikitini kwa sababu ya imamu? Hapana. Unapowasalisha watu basi soma. Akamtajia sura pale, soma washamsi wa duha, soma walaili idha yaghsha, soma sabbih isma rabbikal ala was-samai wat-tariq. Wasomee watu sura kama hizo, hususan swala ya Isha haitakiwi kabisa kuirefusha. Watu wanataka wakapumzike, wengine ndo kama hivyo misikiti ya njiani, mtu anataka asali awahi, hujui anakwenda wapi, anakimbilia nini. Misikiti ya njiani hasasi ya kurefusha swala, labda iwe alfajiri kidogo, kwa kuwa ndio wanaswali wale watu wa pale pale, lakini kwa swala nyinginezo si sehemu ya kurefusha swala, hata ikiwa si wa njiani pia vile vile haipaswi imamu arefushe sana swala yake. Akiswali peke yake refusha unavyotaka, ukiswali peke yako imamu refusha unavyotaka, lakini ukiwaswalisha watu basi chunga hali zao. Jambo la sita, khaufu fawati rifqati fi safar, kuhofia kupoteza urafiki katika safari. Khaufu fawati arifqati fi safar, kuhofia kupoteza urafiki, yani wale wa kufatana nao katika safari, na pengine safari yenyewe huijui, hupajui huko unakokwenda, ni mgeni na wale ndio wenyeji. Unahisi hapa nikienda kuswali jama basi watanikimbia au nitakosa chombo. Kwa hiyo pale unaruhusiwa kuacha jamaa ili upate ule usuhba wa safari. Anasema lima fi dhalika min inshighali qalbihi, kwa sababu ndani yake kuna kushughulika kwa moyo wake. Idha intadhara aljamaa, atakaposubiri sala ya jamaa. Sawa, atakaposubiri sala ya jamaa atakuwa ameshughulika nafsi yake, au dakhala fiha, au atakuwa ameingia ndani yake. Sawa, makhafata dhaya wa fawati rifqatihi, kwa kuhofia kupoteza na kupitwa na marafiki zake au wale wa kufatana nao, sababu hata akiswali moyo wake utakuwa unafikiria wale, sijui hawajafika, sijui hawajaniacha, sijui hawajanikimbia. Sawa. Kwa hiyo akisubiri jamaa kapitwa, au akiingia katika swala ya jamaa ile tayari anahisi ameshapita. Kwa hiyo ni aula, hata kama watu wanaswali basi yeye anaweza akawa anawasubiri. Na wala usimtuhumu mtu wakati mwingine kwamba watu wanaswali, mbona wewe upo nje? Sawa, muulize kwa sababu gani. Usimtuhumu moja kwa moja, kwa sababu tunaona hizi dharura zipo nyingi, na ndo umuhimu wa kusoma. Ukisoma hutakuwa si mtu mgomvi sana, ni mtu ambaye unakwenda kwa utaratibu. Umemuona mtu hata kama dhahiri yake ni kosa, basi unapaswa umuulize kwanza, mbona watu wanasali wewe uko hapa? Mimi nishaswali basi, au mimi nakwenda kuswali huko.
Sawa, huko kwenye safari yangu na watu nawasubiri hapa tayari. Ndiyo haipendezi kwamba watu wanaswali wewe kuwa kama hapo nje ndio uko njiani, sawa. Unaweza ukatafuta sehemu kidogo ukajificha, ili angalau wale watu wanaoingia na kutoka wasikuone, yani ile kuwaondoshea ile dhana. Lakini na sisi pia ambao tunayomuona mtu kama vile tusimdhanie vibaya, na hata kama utamuuliza basi muulize vizuri, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza wale watu wawili ambao walikuwa nyuma ya msikiti, wakati yeye alipomaliza kuswali akamwambia, mna nini nyinyi hamjaswali pamoja nasi? Ma lakuma lam tusalliya ma'ana, au kama qala sallallahu, kwa nini hamkuswali pamoja nasi? Basi wakasema nahnu sallaina fi rihalina, sisi tumeswali huko manyumbani kwetu, tushaswali sisi. Umeona eh? Laiti kama angeliwakemea tu moja kwa moja, singelikuwa kama vile anajishushia heshima yake, lakini amewauliza, wamejibu, basi akawaambia faida ile kwamba basi idha sallaitum fi rihalikum, mtaposwali huko na mkakutia jamaa, basi swalini tena, fa innaha lakuma nafila, hiyo mtayoswali mara ya pili itakuwa nini? Ni sunna kwenu. Tayari hapo. Tayib. Jingine, alkhawfu min mauti qaribihi, kuhofia kutokana na kufa kwa mtu wake wa karibu. Wa huwa ghair hadirin ma'ahu, hali ya kuwa yeye hayuko pamoja naye. Anahisi hapa kwa mgonjwa hali aliyo huyu, basi yuko katika sakarati almauti, na mimi nikienda kusali jamaa hapa nitakosa kumlakinia, nitakosa kumwambia sawa yale maneno ya kumlakinia mazuri ya shahada, kalimatu tauhid. Anasema ka an yakuna qaribuhu fi siyaqi almaut, kama vile kuwa mtu wake wa karibu yuko katika nini? Katika njia ya kifo. Yupo anamuona kwamba yupo huyu katika sakarat almaut. Wa ahabba an yakuna ma'ahu, na akapenda awe pamoja naye, yulaqinuhu shahada, akimtamkisha shahada, wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Kapenda awe pamoja naye anamtamkisha shahada na mfano wa hayo. Fayudharu bitarki aljamaa liajli dhalik, kwa hiyo itakuwa ni udhuru wa kuacha jamaa kwa ajili hiyo. Sawa Itakuwa ni udhuru kwa kuacha jamaa kwa ajili hiyo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo atabaki na mgonjwa mpaka amhitimishe, au kama atakuja mtu atapokezana, bwana kaa wewe naenda kuswali kawe, ili kumtamkisha ile shahada. Na katika kutamkisha hili isiwe kwamba sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah, iwe kwa taratibu, kwa sababu mtu anakuwa yuko katika hali nzito pale, au anasema tu mwenyewe la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Sawa ile taratibu, ili aisikie yule, kama atajaliwa kuitamka basi ataitamka. Kama katika mji ambaye atajaliwa kuitamka basi ataitamka. Allah atujalie tuwe katika hao ambao watautamka shahada wakati wa kufariki kwao. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye itakuwa mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah basi ataingia peponi. Ja'alana Allahu minhu, Allah tujalie tuwe katika hao. Udhuru wa nane, mulazamatu gharimin lahu, ni ile kuambatana na yule mdai wake. Mtu anamdai kaambatana naye, hajamuacha bwana mpaka unipe ninachokudai. Wala shay'a ma'ahu yaqdihi, wala hana kitu cha kumlipa. Mtihani. Naam. Kwa hiyo Kaambatana na mdai wake na hana kitu cha kumlipa. Kwa hiyo anasema falahu tarku aljamaa, basi anaweza akaacha jamaa lima yalhaquhu min aladhiya, kutokana na yale maudhi yanayompata, bimutalabati algharim, kwa ile kudaiwa na yule mdai wake, wa mulazamatihi iyahu, na kushikamana naye kila anapokwenda, bwana mpaka unlipe, bwana mpaka unlipe, anakosa ule utulivu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya nyudhuru, hatusemi kwamba ni zote, lakini mtu utapima wewe mwenyewe kutokana na ile hali ulionayo. Je, unaweza kwenda kuswali jamaa kwa utulivu? Kama huwezi kuswali jamaa kwa utulivu, basi unatakiwa kwanza umalize ile shida yako, maadamu ni shida ya halali umalize, ili ukienda kuswali uswali kwa utulivu na khushu. Sawa eh? Kwa hiyo tutakuja kuendelea na almasala sadisa katika darsa ijayo. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndio. Naam,
Tumezungumza katika swala la adhana ile ya pili
ndio.
hapa kwetu, lakini muadhini anapoadhini adhana ya pili, wanyama kama vile mbwa wanakuwa wanapiga kelele sana ile adhana ya pili.
Ndio.
Sikuta kusikia labda kuna nifahamu katika masuala hili, lakini muadhini huyo tu,
Naam, haya.
muadhini huyo tu,
Tayib. Haya ni akiadhini mwadhini huyo tu.
muadhini huyo tu, misikiti mingine yote inakuwa ni salama, lakini akiadhini huyo tu.
Kwa kweli anauliza shekhe kwamba kuna muadhini fulani akiadhini kwamba kuna wanyama wanapiga kelele kama vile mbwa au sio? Lakini wakiadhini waadhini wengine hawapigi kelele wanyama wale. Sina ilmu nalo, sijui vipi, sijui kwa sababu gani hivyo, lakini ninavyofahamu kwamba adhana ni katika vitu ambavyo vina katika dhikri ambazo zinawafukuza mashaitani. Sawa, inawezekana pengine adhana yake ina athari zaidi. Sawa, kwa hiyo na mbwa wale pengine wameambatana na mashaitani, kwa hiyo ndio maana wanapiga hizo kelele. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.